Ndugu wa Tanzania, leo ningependa kuzungumzia swala moja muhimu sana, swala la kusikitisha, swala ambalo limenipa hasira, hasira za kufa mtu. Nalo si swala lingine bali ni swala la kuvamiwa na watu wasiojulikana kama kawaida kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha upinzani nchini, pamoja na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ndugu Freeman Aikaeli Mbowe, kuvamiwa kwake na kupigwa sana leo hii akiwa anatokea bungeni, kama vile ambavyo alivamiwa na kupigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndugu zangu, mambo haya ya kishenzi, mambo haya ya kihuni, mambo haya ya uvunjaji wa kisheria, mambo haya ya kihalifu yanatokea nchini Tanzania kwa sababu ya accident, kwa sababu ya ajali mbaya waliotusababishia Watanzania. Viongozi Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin William Mkapa kwa kumlazimishia huyu mwenda wazimu, huyu mhalifu na ambaye kila siku wanashindwa kumsensha John Pombe Magufuli kuwa kiongozi, kuwa rais wa Tanzania. Wakati rais huyu akiingia madarakani, walijaribu kwa kufanya mambo ya uhuni ambayo nadhani kwa sasa ndio yamewawezesha wadhani kwamba wana nguvu kuliko nguvu ya umma, wana nguvu kuliko wananchi. Walifuta uchaguzi wote wa Zanzibar kwa uhuni sana, malalamiko kisha kimya. Walimuua Alfonso Mawazo kisha wakakataza mazishi yake, malalamiko kisha kimya. Wakazuia bunge live bungeni, kisha wakaleta na mbwa na kuwapiga wabunge wa upinzani, malalamiko kisha kimya. Wakamtisha Nape Nnauye kwa bastola na kuvamia vituo vya television, malalamiko kisha kimya. Wakampiga Tundu Lissu risasi mchana kweupe akiwa anatokea bungeni, malalamiko kisha kimya. Wakafungulia kesi kila mbunge, kila kiongozi, hasa wa Chadema, kesi za uchochezi kwa kila ambaye alionekana kuipinga serikali, malalamiko kisha kimya. Wakanunua wabunge na kuwalazimishia kurudia tena kugombea katika jimbo lile lile kama ilivyokuwa jimbo la Kinondoni. Na katika uchaguzi huo wakafanya uhuni wa kukataa kutoa fomu za mawakala kwa mawakala wa Chadema. Chadema walipotokeza kwenda katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi wa Kinondoni, wakakutana na askari wenye silaha za moto, wakawapiga risasi na kuwaumiza wengi na kumuua Akwilina Akwilini. Malalamiko kisha kimya. Na baada ya hapo, yule aliyeua, yule polisi aliyepiga risasi za moto, ikatolewa amri na John Pombe Magufuli, muhuni mshenzi, the criminal, the accident to Tanzanian democracy and freedom, kwamba ati aachiwe, kwamba ati aachiwe. Since when a president is capable of forgiving murder? Na badala yake wakashitakiwa wale waliokuwa wanaandamana, wale victims ambao walikuwa nao wakipigwa risasi wakitaka kuuawa. Wakawafunga wabunge wa Chadema, mojawapo Godbless Lema, kwa kuhadisia tu ndoto yake. Miezi 4 kwa kutumia technicality za mahakama, na baadaye wakaachana na kesi kwa sababu walikuwa wanajua ni upuuzi, hawawezi kushinda. Wakamfunga mwenyekiti wa Chadema kisa ati alishindwa kutokeza kwenda kwenye kuonana na kutoa taarifa polisi kwa dhamana yake. Wakamfunga zaidi ya siku 100 na kwa kutumia technicality za kihuni. Na kisha baada ya yote wakawafunga wabunge wa Chadema akiwemo na mwenyekiti na viongozi wote wakuu. Malalamiko kisha kimya. Na kisha baadaye wakawapiga na kumvunja mkono Halima Mdee kwa usalama wa taifa ambao walikuwa wamewafuata kwa nyuma, wakachangamana na polisi magereza Ukonga. Malalamiko kisha kimya. Now it should be, sasa lazima iwe imetosha. Imetosha. Siku zote nilikuwa nikisema kwamba si utii kutii kiongozi yoyote au serikali yoyote ambayo inatumia amri haramu au inatumia njia haramu kutawala. Kutii kisicho sheria sio utii. Kutii mvunja sheria sio utii, ni kumsaidia katika uhalifu na uhaini wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hasa mnaopenda demokrasia, hasa mnaopenda amani, hasa mnaopenda haki za binadamu, hasa mnaothamini uhuru, mwisho wa upuuzi uwe sasa. Mwisho wa uhuni huu uwe sasa. Mliona jinsi ambavyo wananchi wa Marekani wamereact baada ya kuandamana miaka mingi na kulalamika miaka mingi juu ya mauaji ya polisi yanayofanywa kwa upumbavu na kiholela kwa wananchi weusi. Meona juzi walipoona kwamba enough is enough, wakachoma kila kitu, na kila mtu duniani amefungua masikio, na kila state, kila governor, kila kiongozi wa jeshi, kila kiongozi wa mahakama amefungua masikio na kuwasikiliza, kwa sababu wameact. Kazi mlio nayo sasa, wapenda demokrasia wote, hasa wanachama wa Chadema, msingojee tamko lingine lolote kutoka kwa kiongozi yote wa Chadema, maana mtalipata. Ninasema mimi mpenda amani, mpenda haki na mpenda uhuru, time ya kureact ni sasa. Wale wote waliojiuza kimalaya ati ili waweze kuwasaliti na kuvuruga demokrasia nchini, kuanzia na Mbatia, mtakapompata popote, ni adui namba moja wa uhuru wa Tanzania. Shughulikaneni naye kwa jinsi yoyote mpendavyo. Mtakapowapata wale wote kina Komu, wote wale ambao Lijualikali, wale wote ambao walijiuza na kusaliti, shughulikeni nao mpendavyo, na msiishie hivyo tu. Wale wametoa courage au kuhusika kwa kumuumiza Mbowe, lakini wahusika wakubwa ni hawa watu wa Presidential Security Service PSU wanaotumiwa na Magufuli, na hasa wakiwa dispatched na Makonda. Popote mtakapomuona Makonda katika njia inayofaa, shughulikaneni naye. Popote mtakapomuona huyu mshenzi mbwa bloody fool John Pombe Magufuli, kwa kiasi kinachowezekana shughulikaneni naye. Piga mawe hata kama mkiona msafara wake, choma moto magari yote ya serikali, choma moto majengo ya CCM, choma moto kila kitu, pasua kila kioo unachokiona katika jengo la serikali. Na msifanye mambo haya ya kijinga, hata kama tumieni mbinu zile za Umkhonto we Sizwe. Sio lazima ufanye ukionekana, sio lazima ufanye mchana.
Popote pale ambapo itakuwa na opportunity, ukiona mkiwa kama watatu wanne, mkiona dereva wa gari ya serikali ya CCM, vuta nje, fungua boneti, piga kiberiti. Mkiona gari ya CCM, vuta dereva nje, fungua boneti, piga kiberiti. Na hata kama wewe mwenyewe ni dereva na unapenda uhuru, fungua boneti, piga kiberiti. Nataka nione kusiwepo na kioo hata kimoja kimesalia katika majengo ya serikali ya John Pombe Magufuli, ili aweze kujua kwamba uhuni ufike mwisho. Halafu mwisho niseme, inasikitisha sana, inasikitisha sana kuona viongozi wenye sifa za kimataifa ambao walilelewa na Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa hana chembe ya woga, Benjamin William Mkapa, ambaye hata alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa vita vya Idi Amini, ndugu Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa mwanajeshi, nafikiri ni kanali, wanamuogopa huyu mshenzi mhalifu. Kama ninyi Kikwete na Mkapa hamtaweza kusensha na ikibidi, imeshabidi, it is past due now, kumwondoa asiwepo tena, amesha prove failure. Muta pengine, I don't know how old is Mkapa, mtakuja kulia sana jinsi ambavyo Tanzania itakuwa plunged into the abyss. Na ujumbe maalum, nitapiga simu niongee na huyu mshenzi mbwa, huyu mshenzi mbwa John Pombe Magufuli. Lakini ujumbe maalum nilionao kwake ni kwamba kila Mtanzania anaweza kumsamehe. I will never forgive him. I will never ever forgive him. It is a matter of time. This dog. Sasa ninaelewa ni kwa nini akina Samuel Doe walivyopindua serikali zao za akina Tolbert. Waliweka hawa washenzi wa serikali iliyopita katika ufukwe wa bahari, wakawafungia kwenye milingoti na wakawapiga risasi. I didn't understand. Jerry Rawlings alivyopindua serikali ya Ghana, aliwaweka katika milingoti baadhi ya viongozi wa serikali aliyoipindua na kuwapiga risasi. Ni vitu vya kishenzi kama hivi. Sikuelewa ni kwa nini kule Bucharest Nicolae Ceausescu alivyopinduliwa, yeye na mka yake Elena walifungwa mikono na miguu wakapigwa risasi. Ni kwa ushenzi kama huu. Ni kwa ushenzi kama huu. Ninapenda tu kuwaasa kina Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Mkapa, kama hamtamuondoa huyu mbwa, kama hamtamuondoa huyu mbwa, kama hamtamuondoa huyu mbwa mliowaletea Watanzania kwa nguvu mwaka 2015, msije mkashangaa mkawekwa pamoja naye kwenye milingoti siku moja mkapigwa risasi. Kama hamtamuondoa huyu mbwa, kama hamtamuondoa huyu mbwa mliolazimishia Watanzania, the accident you forced to the Tanzanians in 2015, if you are not going to get rid of it, if you are not going to get rid of this criminal which you imposed on the Tanzanian democracy, to destroy the freedom, to destroy the democracy, don't be surprised that one day you may be impaled together with him.